BMG pamoja daima.
Ukianzia Mara, ukaja Simiyu, ukaja Shinyanga, ukaja Mwanza hapa, ukaenda Geita, ukaenda Kagera, matatizo ni yale yale: magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele, masuala yanayohusu mifumo ya afya, masuala yanayohusu tabia za watu ambazo zinawaweka kwenye hatari ya kupata magonjwa, hasa magonjwa kama ya ukimwi na kadhalika. Kwa hivyo hii imetupa picha ya matatizo yaliyoko katika hii kanda ya Ziwa, na kwenye matatizo haya sisi tunasema kama taasisi tumebobea katika tafiti za hayo masuala yote. Magonjwa kama malaria, magonjwa kama ukimwi, kifua kikuu, magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele kama kichocho. Mikoa hii ya kanda ya Ziwa kichocho kiko hapa miaka mingi. Tuna utaalamu wa kufanya hayo yote, lakini hata magonjwa yaliyokuwa yasiyoambukiza, magonjwa kama kisukari, magonjwa kama shinikizo la damu, magonjwa ambayo yapo maeneo haya, magonjwa kama yanayohusu utapiamlo, magonjwa ya kudumaa kwa watoto. Hayo yote hayo ni maeneo ambayo tuna uwezo kabisa ya kufanya utafiti, na sisi tumewatangazia leo hapa kwamba tumeshaanza. Tumeanza na tutaendelea nao. Na hii pia niwafahamishe kwamba inaiweka taasisi ya NIMR karibu na wananchi, kwa sababu hii ni taasisi ya taifa, ni taasisi ambayo inatakiwa isikilize wananchi wana matatizo gani na ishirikiane nao wananchi kutatua matatizo yao. Na hawa ambao tumekuwa nao siku mbili hizi, ambao ni waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wafawidhi wa mahospitali ya mikoa, ni wanafanya kazi na wananchi. Kwa hivyo kwa kuwashirikisha wao, sisi tunaamini tutakuwa tumeshirikisha wananchi katika utafiti wetu.
Kuna udumavu. Hili ni tatizo liko nchi nzima ambalo mikoa inatofautiana kwa level moja au nyingine. Hata kanda ya Ziwa kuna mikoa ambayo udumavu uko juu, kuna mikoa mingine ina nafuu kidogo, lakini si vizuri sana. Kwa hiyo tatizo la udumavu nalo tumetengenezea mkakati wa kufanyia utafiti tuelewe visababishi ni vipi, kwa sababu kuna vyakula aina mbalimbali huko kanda ya Ziwa. Kwanza kuna samaki wengi tu, ziwa liko hapa, kuna dagaa, kuna na vyakula vingi sana, matunda yako mengi sana kanda ya Ziwa. Sasa kwa nini kuwe na udumavu? Hilo nalo ni sehemu moja ya maazimio. Azimio jingine muhimu sana ni muunganiko wa lishe, afya ya mama na mtoto, kwa sababu mama akishakuwa mjamzito anahitaji apate lishe bora ili afya ya mtoto na ya kwake pia ziwe nzuri. Kwa hiyo mama asipokuwa na lishe bora, yeye mwenyewe atapata matatizo ya upungufu wa damu, nafikiri mmekuwa mmeyasikia mara kwa mara. Lakini hiyo nayo inapelekea mtoto anayezaliwa anakuwa na afya kidogo dhaifu, na pia na yeye atasakambu kwenye atapata tatizo la kuwa na upungufu wa damu kadri anavyokuwa, kwa sababu anakulia mazingira ambayo mama yake yupo. Kwa hili nalo lazima tulifanyie utafiti. Na jambo jingine ambalo tumeliona la muhimu sana ni kuangalia visababishi vya vifo vya mama na watoto. Na kwa watoto hapa tunaangalia watoto wanaozaliwa, baada ya kuzaliwa wanazaliwa wazima, lakini baada ya muda mfupi ndani ya siku 7 pengine au siku 2 wanafariki. Kumekuwa na tatizo kubwa sana kanda ya Ziwa na namba zina kwa kweli ziko sio nzuri sana. Kwa hiyo tumekubaliana hili lifanyike haraka ili kutoa majibu na serikali isaidie majibu haya yatumike Tanzania nzima, kwa sababu haya mambo yako nchi nzima, tunatofautiana levels tu. Kwa hiyo hili nalo tutalifanyia kazi haraka. Kuna matatizo mengine yamezungumzwa, kwa mfano kemikali, matumizi mabaya ya kemikali kwenye migodi midogo midogo, mnajua wanatumia zebaki. Hayo nayo yanachangia sana kuleta shida kwenye afya za jamii, watoto, kina mama na kila mtu. Lakini pia kuna tatizo la malaria, ili nadhani mnalielewa, na lenyewe inabidi tulifanyie kazi kwa kuzingatia kuwa kumekuwa na wanaita afua mbalimbali za kupambana na malaria, lakini bado malaria ukanda huu wa ziwa imeendelea kuwa kugoma kuondoka. Maeneo mengine inapungua pungua, inarudi kwa kasi kubwa. Kwa hiyo kama watafiti na wataalamu wa afya wa mikoa tumekubaliana kwamba hii tunatakiwa tulifanyie kazi ili tuje na majibu. Kwa nini mikakati inayotekelezwa haileti matokeo tunayoyataka. Lakini jambo jingine ni kuhusu TB.
Tunataka tuongeze bidii ya kuwatambua watu wengi walioathirika na maradhi ya kifua kikuu. Kwa hiyo hili nalo, hili ni la nchi nzima, lakini limekuja pia hapa, wenzetu wa mikoa wametuambia, tumeliona ni jambo muhimu sana, kwa sababu hata wizara kifua kikuu ni priority ya juu kabisa kwenye mipango ya wizara kukiondoa, kukimaliza nchini.
Tutatafiti kwa kina tuelewe ni kwa nini maambukizi ya ukimwi yanaonekana kama yanapanda. Inawezekana sio kweli kwamba yanapanda kwa mkoa mzima wa Mwanza, lakini inawezekana kawa yanapanda kwa sehemu ndogo ya mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tukifanya ule utafiti tutajua kwa undani zaidi. Kwa hiyo hali ni hivyo hivyo kwa ugonjwa wa malaria. Ukanda wa Ziwa ni mojawapo ya maeneo katika Tanzania ambapo maambukizi ya malaria ni ya kiwango cha juu sana. Na kuna jitihada kubwa zimefanyika. Kwa mfano, kuna mipango ya kupulizia dawa majumbani, dawa za kuua mbu. Kuna mipango ya kuhakikisha kwamba matumizi ya vyandarua yanahimizwa na yanatumika kwa kiwango kikubwa. Kuna uchambuzi wa dawa kwamba dawa fulani fulani kama hizi tunaziita dawa mseto zitumike kwa wagonjwa wote. Tumeboresha vipimo vya malaria. Sasa hivi kuna vipimo ambavyo ukipima unapata majibu kwa muda mfupi, lakini vile vile vipimo vinatoa majibu sahihi. Hizo zote ni jitihada ambazo zimefanyika kuhakikisha kwamba tatizo la malaria linadhibitiwa. Lakini hata hivyo hatuoni mafanikio ya moja kwa moja. Inawezekana ikawa ni kwa sababu ya mbu wanabadilisha tabia yao ya uumaji. Kwa mfano, kama kuna mbu ambao walikuwa wanauma labda usiku, sasa wamebadilisha masaa, wanauma kwa masaa tofauti na yale ambayo wahusika wanakuwa wamelala kwenye vyandarua. Kwa hiyo hii inaweza ikasababisha maambukizi yakaongezeka. Au ni tabia za watu. Watu wanaweza kawa walikuwa wanatumia vyandarua, lakini sasa hivi wameshaacha kutumia vyandarua. Au walikuwa wanatumia kinga fulani wameshaacha. Kwa hiyo linapotokea hivyo, maana yake viwango vya maambukizi lazima viongezeke. Lakini hayo tutayafuatilia na tutajiridhisha kwamba sasa sababu zinazosababisha maambukizi yaongezeke ni hizi na ufumbuzi wake tufanye hivi.
Sasa tafiti hizi ni muhimu kwa sababu tukifanya tafiti tunagundua vitu vipya. Na nitawapa mfano kidogo wa tafiti chache ambazo tumefanya ambazo zimetusaidia kugundua vitu vipya. Kwa mfano, mojawapo ya utafiti ambao tunafanya ni utafiti wa kuangalia chanjo ya kukinga au kuzuia saratani ya shingo ya kizazi au kwa kitaalamu inaitwa cervical cancer. Kwa hiyo tumefanya tafiti hapa, zimetusaidia kuonyesha hii chanjo inafanya kazi, lakini pia tumefanya tafiti za kutusaidia kujua namna tunavyoweza tukaitoa hii chanjo kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo baada ya tafiti zetu hapa, Wizara ya Afya iliweza kuchukua uzoefu tulioupata na ikaweza kutusaidia kuweza kutengeneza mpango wa taifa ambao umeanza sasa, ni karibu mwaka mmoja, ambao unatoa hiyo chanjo kwa kina mama, kwa wasichana wadogo hapa Tanzania ili kuzuia saratani ya shingo ya kizazi. Ni saratani ambayo ni hatari na ni tatizo kubwa sana kwa kina mama hapa kwetu. Katika saratani zote, hiyo ndio inayoongoza kwa ukubwa na ni tatizo kubwa. Lakini mkutano kama huu tuliofanya unatusaidia kuweza kuwafikia wafanyakazi, watu mbalimbali wanaotoa huduma za afya katika eneo letu hili, mikoa yote iliyohusika hapa, ili waweze kuchukua haya ambayo tunayafanyia kazi na waweze sasa kuyaweka ili yaweze kumfaidia kila mtu, kwa sababu iwe ni sehemu ya huduma ambazo wanatoa. Kwa hiyo watafiti tunafurahi sana tunapoona mkutano kama huu.
BMG pamoja daima.